Cha pili, kama mchezo mlivyoona, nimeubeba mchezo raundi zote, lakini mpinzani wangu hakuwa mwepesi hivyo, kwa sababu alikuwa anajaribu kunitoa kwenye mchezo na mimi nilikuwa sikubali kutoka. So alikuwa anatumia miguvu yake, mabavu yake na mikotakota mingumi ambayo haijaenda shule. So nilikuwa natumia akili nyingi sana nilizofundishwa na walimu wangu, Kapteni Ubwa, Abibu Kinyogoli. Nadhani mchezo wa ngumi nimeuona, burudani nyingi nimetoa pale, nimejaribu kuonesha ufundi mwingi sana na imani Mungu kanijalia ushindi, nimeshinda, namshukuru Allah.
Kuna ngumi ulipigwa moja kama ikakuteteresha kidogo hivi ukarudi kwenye form. Nini ambacho ulikifikiria pale na ukarudi haraka kwenye mchezo?
Ya, nimefundishwa kupigana. Mi ni bondia, sio fighter. Yaani sio jitu ambalo linataka kushindana anytime. Sometimes najaribu kupigana imradi nimuoneshe mpinzani wangu mimi mtu aina gani. Alafu pia najaribu kumuonesha mchezo wa ngumi upoje. So kanipiga ngumi kali. Nimeisikia, nimeifeel, lakini sijataka kuonesha udhaifu kwamba nimeumia. So nikajaribu kumwataki na kumuonesha jinsi gani naweza kuendelea na mchezo.
Kwenye raundi za mapema ulifanikiwa kumdondosha chini mpinzani wako. Ulimsoma kabla ya mchezo au ni pale pale tu ulimwotea vizuri?
Mpinzani wangu nilimgundua anapiga ngumi alafu ipo wazi. So nilikuwa najaribu kupiga target, japokuwa alikuwa ni nunda. Kila ngumi ninazojaribu kupiga zinakuwa ngumu kulala. So nimepiga ngumi nyingi sana kama mlikuwa mnaona target. Alikopo ana feel kama anaumia, lakini alikopo anapotezea kwa sababu ni asili ya nunda, limetrain kupigana. Kwa sababu makocha wao wanajua sisi tunacheza mchezo gani mabondia ya Kinyogoli. Ni akili nyingi. So wametrain kupigana mwanzo mwisho. Na pia vile vile sijaonesha unyonge, nadhani burudani ya ngumi nimeiona. Kinyogoli Master ni kocha wa makocha Tanzania nzima, nadhani mnaelewa.
Ikitokea kwamba rematch tuko tayari.
Simtaki tena kwa sababu nimempiga, nataka mabondia walikopo juu zaidi. Kuna mabondia wengi. Sasa hivi niko na mpango namtaka Pengo. Sijui nikisema Pengo mnamjua?
Habib Pengo.
No. Lama Shauri. Ramadhani Shauri ndio hapo kwenye uzito wangu namtaka. Nadhani kama wapo wengi walikopo kwenye uzito wangu, wapo wengi wanajijua. So hii mara kwanza nimecheza ngumi lakini niko sipati fight kwa sababu naweza nikakaa mwaka mzima bila kucheza fight. So ma promoter nadhani mpo wengi na mmeona kazi yangu. Nipeni fight ili nionyeshe uwezo zaidi, maana uwezo unapotea kwa sababu lingi silizoei. Naomba sana ma promoter, kama mmeona kazi yangu, zidini kunipa kazi kijana wenu nizidi kunyanyuka. Na
Mbali na hao mabondia walioko juu Tanzania, vipi kimataifa unafikiria zaidi huko pia?
ndo malengo yetu, tunacheza bongo kwa sababu ya rekodi ili tusafiri tukachukue ubingwa nchi kwao. Kwa sababu Watanzania siku zote hatutaki unyonge. Nadhani unajua dadangu. Nipo na kambi ngumu sana. Kocha Ubwa, Master Kinyogoli pia vile vile namshukuru sana Uncle Robi Farmers, kanisimamia vyema sana fight hii kuanzia mwanzo fight mpaka mwisho wa fight. Nganganga Empire kanivalisha, nadhani kama mnaona. Nimependeza Nganganga Empire, shukrani sana. Na pia vile vile Samala Lodge, Tabata Kimanga, nashukuru timu yangu Tabata Kimanga, diwani wangu yupo kaja kunisupport na timu nzima Tabata Kimanga. Nashukuru sana timu yangu, shukrani sana.
Nani ni role model wako kwanza kwenye ngumi
Ibrahim Class, Ibrahim Class my brother.
Yuko hapa.
Yupo Ibrahim Class, shukrani sana. Nimeiga vitu vingi sana, nadhani nimeona burudani kama Ibrahim Class nimeonesha. Namshukuru Mungu, nimefanya makubwa sana. Japokuwa kidogo, lakini nahitaji kuonesha zaidi hapa jamani, mapromota, ni supportini bondia yenu. Nifanye vizuri.
Kila la heri.
Thank you.
Kwanza tulikuwa tunamwambia atembee naye, acheze ngumi ambazo make mchezaji, umeelewa? Sisi tuna train kwa kucheza. Yaani sisi mabondia wetu wote Kinyogoli Boxing Foundation, yani mfumo wetu sisi ni wa kucheza, sio mfumo wetu sisi wa kupigana. Kupigana mafaito wapigane wao. Sisi mchezo wetu wa kucheza, anacheza mchezaji anaonyesha burudani nzuri kabisa, kila mtazamaji akiangalia anaona kweli ngumi zimepigika. Na sisi katika kumchezesha bondia wetu, jinsi tulipomwangalia mpinzani jinsi anavyocheza, na yeye ndio maana tumwambia kwamba wewe cheza usibishane naye kwa sababu yule ni nunda. Unaona, kwa hiyo mtu ujue ukiwa nunda hata umpige ngumi vipi, yani fa kama isikii. Lakini ngumi yeye anaisikia, lakini unacheza naye tu hivyo hivyo yani umeona kama kwa mtu ambaye yani kwamba una mwenye moyo mwepesi unaweza ukasema bwana acheni bwana, mwachi ushindi mwachieni. Unaona?
Tumeona kijana amemchagua Pengo. Kwako wewe unafikiri ni mshindani kwake sahihi kwa wakati huu, ama unafikiri tofauti na ambavyo yeye amesema?
Kwamba ni Ramadhan Shauri. Ramadhan Shauri yes bondia bwana, na huyu bondia. Unaona, yule ametraining yeye bondia na huyu bondia zinapigwa. Unaona, mimi namwamini kwamba bondia yangu yuko vizuri. Unaona, niangushi. Mimi mabondia yangu wote waniangushi yani kazi kazi tu. Yani sisi tumetrain kucheza watacheza tu.
Huu mchezo tunaambiwa ni wa kisela bado hivi, yani bado una uhuni ndani yake.
Ni kazi yao.
Kijana kwenye misingi ya kuwa professional, mnaangalia nini ili yasiwe yale ya kusemwa kwamba mchezo wa ngumi bado wanaopigana ni watu ambao bado wana usela mwingi hivi?
Mchezo wa ngumi ni sio wa usela. Mimi naambia kwamba mchezo wa ngumi ni mchezo kama michezo mingine ambayo inaochezeka duniani.
Unaona, huu mchezo ambapo ndio maana sasa hivi ndio maana mpaka watoto wanakuja wanaangalia, unaona wazee wanakuja wanaangalia, wanawake wanakuja wanaangalia. Zamani ilikuwa inaonekana kama mchezo wa kiuni, lakini huu mchezo sio wa kiuni, ni mchezo wa kiungwana kama ni mchezo mwingineo kama mpira. Mpira kipindi kile uko waingie wanawake, lakini sasa hivi wanaingia wanawake wanaangalia mpaka watoto. Na ngumi nao sasa hivi wanaingia watoto, wanawake wanaingia. Unaona ndio mchezo wa ngumi ambao sasa hivi jinsi ulivyo. Mimi naambia watu, wanawashauri watu wasione mchezo huu kama wa kiuni. Huu mchezo wa kiungwana ni mchezo ni mzuri tu kama mchezo mingine.
Mwalimu, una vijana wangapi mpaka sasa?
Mimi katika timu yangu nina vijana wengi na ninazidi kupokea nani wageni yani. Yaani nazidi kupokea mabondia wapya. Yaani hapa nina mabondia wengi jimu yangu na nazidi kupokea mabondia wapya. Maana jimu yetu sana, yani makubwa makubwa mengi na nazidi kuja makubwa mengi tu.
Makubwa kwenye jimu yako
Kama hapo kachelewa hii hapa bado. Lakini bado kuna vitu vingi, kuna nyuki bado hajafunguliwa. Huyo nyuki akifunguliwa huyo, yani huyo anang'ata mpaka kila kitu yani hatari.
Shukrani.
Bwana Joe.